Kushukuru kwanza kwa kuja kwa ajili ya uzinduzi wa mradi huu. Tuko hapa katika kijiji cha Msanzi kwa ajili ya kukagua na kuzindua mnara. Mnara huu, Mheshimiwa Waziri, umejengwa kwa ushirikiano wa mfuko wa mawasiliano kwa wote kwa kushirikiana na wenzetu kampuni ya simu ya Tigo. Tuta mengi nadhani tutaongea wakati wa shughuli pale chini, lakini tunakuomba utusaidie tu kuzindua shughuli hii, na labda nimkaribishe mwenzangu wa Tigo kidogo aelezee kwamba teknolojia gani ambayo iko hapa, na baada ya hapo tuweze kuendelea. Asante Mheshimiwa Waziri.
Kwa jina naitwa Francis Mwasamwene, ni meneja wa Tigo mkoa wa Rukwa. Tunakushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuja kutuzindulia mnara wetu hapa Tigo hapa Katuka. Mnara ni teknolojia ya 3G na tumeujenga kwa ushirikiano wa UCAF site.
3G.
Ni 3G, yes. Na
2G haijasaulika.
Ni 3G 2G ndio, lakini ni 3G technology ambayo ina watu wanaweza kupata data, lakini vile vile wanaweza kupiga simu kama site ya kawaida. Lakini Inahudumia vijiji vitatu.
Inahudumia watu wangapi? Ni watu wangapi?
Ambavyo vina approximate ya watu 4,000.
4,000.
Yes.
Mmejenga kwa muda gani?
Data kamili siko nazo, lakini ninachoweza kusema tu imezinduliwa mwaka jana mwezi wa 7.
Eh?
Wamejenga. Waziri, naweza nikamsaidia. Mnara huu wa Tigo umejengwa kwa kipindi cha miezi 9.
Miezi 9.
Miezi 9. Ulikuwa ndani ya mkataba wa miezi 9 na walikamilisha ndani ya miezi 9. Lakini haukuweza kukamilishwa maybe before miezi 9, it was kwenye borderline kabisa.
Ya, lengo letu ni kwamba tunataka minara miezi 9 na ikiwezekana chini ya miezi 6. Tumeweza Zanzibar tena Tigo ndio kushirikiana hivyo imejenga kwa siku ngapi Zanzibar? Miezi mitatu nadhani.
Miezi mitatu nadhani. Ya, baada ya kuwa na
Hata Msomera ilikuwa siku 29. Kwa hiyo tunataka tupunguze hii mikataba ya miezi 9 hii, tumalizie sasa hivi tulio saini. Baada ya pale tusaini mikataba ya muda mfupi, kwa sababu inawezekana wananchi hawa hawawezi kukaa wanasubiri huduma. Sawa eh? Haya, tuzindueni. 3. Kubali kushirikiana na mfuko wa mawasiliano kwa wote kuleta huu mnara hapa. Nawashukuru sana Tigo. Nawashukuru sana mfuko wa mawasiliano kwa wote, na tunamshukuru sana Rais Samia kwa kuruhusu fedha zije kujenga huu mnara. Mnara huu thamani yake ni zaidi ya milioni 300. Maana yake ni fedha imetoka serikalini, wenzetu wa Tigo wakaongeza ya kwao, ndio maana huduma iko hapa. Ninawashukuru wale vibarua wote na wote walioshiriki katika ujenzi na wakandarasi kwa kazi nzuri iliyofanyika hapa. Ripoti nimeipata, sina mashaka kwamba mnara umejengwa vizuri. Maombi yangu, mnara huu ulindwe, ni mali yenu wananchi wa eneo hili. Kazi yetu kujenga, lakini ni mali yenu. Mkiharibu mnaharibu mali yenu. Tuunge mkono serikali na wenzetu wa Tigo kwa kuutunza, kuulinda na kuutumia. Wajanja duniani leo, dunia iko kiganjani. Sasa acheni ushamba kwa kutumia vibaya huu mnara. Utunzeni, ulindeni, utumieni. Na wenzetu wa Tigo na RC, bahati nzuri umepita umeona, tukipata uwezo tunachonga chonga barabara kidogo, na tukiwashawishi wenzetu wa REA wakaleta umeme, inatusaidia kupunguza gharama za kuuendesha mnara, na hivyo zitapunguza gharama za data na bando, alafu mambo yatakwenda sawa sawa. Sawa eh? Mama Samia oye! Oye! Samia oye!